Kwa sababu tukiwa kule bungeni Dodoma, Mheshimiwa Mwijage huwa anasema wana jimbo lake ni watu ambao wamechangamka sana. Mara nyingi nilipokuwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, alikuwa akija kuombaomba madarasa, vituo vya afya na shule mpya ambazo mmeziona akizileta huku baada ya na sisi kupeleka maombi yake kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alikuwa ananiambia ukija Kamachumu utakuta watu wamechangamka, lakini naona nikisema Kamachumu oye, sauti ziko za chini hivi. Sasa kwa ajili ya ile miradi Dr. Samia aliyoimwaga hapa katika wilaya hii ya Muleba, ile iliyoombwa na mbunge wenu wa jimbo Mheshimiwa Mwijage, nikisema Kamachumu oye, nategemea mpaka barabara ile ya kwenda Kahama kule wasikie. Kamachumu oye! Kama geji ya mafuta imefika nusu na kuna upande unategea. Sasa tusianze kusema huku na huku, nataka wote kwa pamoja tusikie. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mwijage oye! Waheshimiwa wabunge wote wa mkoa huu oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa oye! Mheshimiwa Fatma Mwassa, mkuu wa mkoa wa Kagera, mleki wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kagera, naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, ambaye naye ni mgeni katika ofisi hii, ningeomba kipekee nimuite hapa mbele ili hadhara hii pia iweze kumfahamu Bi Zuhura Yunus ambaye ni naibu katibu mkuu katika ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira na watu wenye ulemavu, aje hapa japo sauti yake tu iweze kusikika na yeye, au sio? Hapo vipi? Watu tulizoea kumuona kwenye mikeka, si ndio? Leo tunamuona live hapa Kamachumu. Dadangu Zuhura, naibu katibu mkuu, japo salamu kwa hadhara hii ya Kamachumu.
Kagera oye! Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, naitwa Zuhura Yunus, naibu katibu mkuu katika wizara yake. Nashukuru sana kuwa hapo, japo tumekuja kwa sababu ambazo ni za huzuni. Tunatoa pole sana na tunatumai hili jambo tutaweza kupambana nalo lisitokee tena. Kwa niaba ya waziri na wizara yetu kwa pamoja tutafanya jitihada zote na jitihada zingine waziri atazielezea. Nashukuru sana na natumai siku nyingine tutakuja tena kwa furaha.
Asante sana naibu katibu mkuu. Nadhani hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi, wewe na waheshimiwa wakuu wa wilaya na madedi tuna amani tukimwona Zuhura yuko hapa. Nitambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa huu wa Kagera. Hawa Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunasema ni wanyama kazi, watu ambao ndio front line ya shughuli za serikali katika wilaya zetu, katika taifa letu hili. Lakini nitambue vile vile uwepo wa wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa huu wa Kagera. Nitambue uwepo wa wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi wilaya zote za mkoa huu wa Kagera. Lakini vile vile kipekee nitambue uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa na kamati za ulinzi na usalama za wilaya za mkoa huu wa Kagera. Ndugu Alfred Kapole, makamu mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino taifa TAS, ndugu Rashid H. Mafta, mkurugenzi wa kitengo cha watu wenye ulemavu, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, mwenyekiti wa halmashauri ya Muleba, meya wa manispaa ya Bukoba na wenyeviti wa halmashauri wote mliopo, viongozi wa chama na chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Kagera, ndugu wataalamu ambao mpo hapa, ndugu wananchi wa mkoa wa Kagera, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha mimi mwenyewe. Kwa majina naitwa Deogratias Ndejembi, mbunge wa jimbo la Chamwino mkoani Dodoma. Na nikisema Chamwino huwa nawatambia sana wabunge wenzangu pale Dodoma kwamba mimi ndio mbunge pekee mwenye ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile nahudumu kama waziri wa nchi katika ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Na napenda nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na kuweza kukutana hapa Kamachumu siku hii ya leo katika uzinduzi wa kampeni ya kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino mkoa wa Kagera. Lakini pili, kipekee ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Fatma Mwassa kwa mwaliko ulionipatia wa kuweza kuwa mgeni rasmi siku hii ya leo. Lakini sio tu kushukuru kwa ajili ya mwaliko, nikupongeze wewe binafsi na kamati yako ya ulinzi na usalama, lakini vile vile na wasaidizi wako katika ngazi ya wilaya kwa kuwa mkoa wa kwanza kutekeleza maelekezo ya serikali ya kuweka mikakati madhubuti ya kulinda watu wenye ualbino Tanzania. Nikupongeze sana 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 wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hatua hii kubwa na kampeni hii kubwa ambayo umeianzisha siku hii ya leo. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasalimu sana. Nilipopata mwaliko huu wa kuja hapa Kamachumu, nilitoa taarifa kwa viongozi wetu wakuu wa nchi, akiwemo yeye mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alinielekeza nilete salamu za pole tena, kwa sababu alizitoa akiwa jijini Dar es Salaam mara tu baada ya tukio hili kutokea, lakini akanituma tena kuweza kuleta pole nyingi sana kwa wana Kamachumu, kwa wana Muleba kwa tukio hili lililotokea. Lakini vile vile nilete kwenu salamu za makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, lakini vile vile nilete salamu za waziri mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye ni kiongozi pia wa shughuli za kila siku za serikali, na pia mimi nipo na hudumu katika ofisi yake, ambapo kwa ujumla niseme kwamba wizara hii ipo chini yake Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ametuma salamu zake za pole. Ndugu wananchi, kama nilivyosema hapo awali, viongozi wetu wa juu waliguswa na tukio hili baya na Watanzania wote kwa ujumla, na serikali ilichukua hatua kadhaa ikiwemo kutoa tamko la serikali la kulaani kitendo hicho kilichotokea hapa Muleba, na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa tamko la serikali ndani ya Bunge tarehe 20 Juni 2024 pale jijini Dodoma. Tamko hilo lilieleza bayana hatua mahususi serikali ilizozichukua, inazoendelea kuchukua na itakazozichukua kudhibiti ukatili dhidi ya watu wenye ualbino chini ya uratibu wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Ndugu wananchi, miongoni mwa hatua hizo za serikali chini ya uratibu wa wizara ninayoisimamia ni kila mkoa kuzindua na kuendesha kampeni ya kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino ikichagizwa na kauli mbiu mimi nipo na ninapinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Na kama nilivyosema hapo awali, nikupongeze tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera kwa kuwa mkoa wa kwanza kuzindua kampeni hii. Vile vile nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi na wananchi wote kwa kujitokeza kwenye uzinduzi wa kampeni hii. Ni dhahiri hizi ni salamu kwa wale wote wenye nia ovu ya kutaka kuendeleza vitendo vya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino, waachane na mawazo hayo potofu mara moja. Ndugu wananchi, watu wenye ualbino ni kama watu wengine, alisema hapa makamu mwenyekiti wa TAS. Tofauti ni kwamba wana upungufu wa vinasaba vya ngozi vinavyojulikana kwa jina la melania, na ndiyo maana unaona ngozi zao zinakuwa katika rangi hiyo. Ukiacha upungufu wa melania, wale watu wenye ualbino ni kama mimi na wewe. Hakuna faida yoyote utakayoipata, utakuwa unadanganywa tu na wapiga ramli au waganga kwamba utafaidika kwenye maisha yako. Hakuna utofauti wowote, viungo vyake mtu mwenye ualbino na viungo vyangu mimi niliyesimama hapa mbele. Lakini vyote vilivyobaki kama nilivyosema ni viungo vyao sawa sawa na mimi na wewe. Ndugu wananchi, ninaomba nichukue nafasi hii kuzungumzia mambo machache ambayo serikali imeyafanya ili kuimarisha haki na ustawi wa watu wenye ulemavu wakiwemo wenye ualbino. Mosi, serikali imetoa fedha kununua mafuta kinga ya saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino. Mafuta hayo ofisi ninayoisimamia iliyokabidhi Wizara ya Afya siku ya kimataifa ya kukuza uelewa kuhusu ualbino tarehe 13 Juni 2024 Kibaha mkoani Pwani. Pili, serikali kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa mfuko wa taifa wa watu wenye ulemavu mwaka 2014 imetoa fedha za mfuko huo jumla ya shilingi bilioni 1, ambapo katika fedha hizo vyama vya watu wenye ulemavu kikiwemo chama cha watu wenye ualbino TAS vimepewa ruzuku ya uendeshaji wa vyama vyao. Hapa nirudie tena, tangia kuanzishwa mfuko huu mwaka 2014 haukuwahi kupelekewa fedha, lakini serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais makini Dr. Samia Suluhu Hassan ilipeleka shilingi bilioni 1 kwenye mfuko huu, ambapo katika fedha hizi wanapewa ruzuku vyama vya watu wenye ulemavu ikiwemo TAS ambacho ni chama cha watu wenye ualbino Tanzania. Tatu, serikali imesikia kilio cha watu wenye ualbino kuhusu kukamilisha mpango wa taifa wa watu wenye ualbino, na napenda kutoa taarifa kwamba tayari ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu tumefanya kikao na viongozi wa TAS Taifa, wizara za kisekta, ofisi ya Rais TAMISEMI na kukusanya maoni kuhuisha mpango huo. Kupitia hadhara hii, ninaomba niwafahamishe kwamba mpango huu tunaenda kuuzindua mwezi ujao, yani mwezi wa 8. Yapo mengi mazuri serikali imefanya kuimarisha na kuhakikisha haki na ustawi wa watu wenye ulemavu wakiwemo wenye ualbino, lakini leo naomba niishie hapo kwa yale ambayo yameshafanyika. Nne, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu inatengeneza mfumo wa mtandao wa kielektroniki wa usajili wa watu wenye ualbino, yani online albino app, na utazinduliwa muda si mrefu sana. Lengo la kuwa na online albino app ni kuwasajili kwa urahisi watu wenye ualbino na kuongeza ufanisi katika kuwafikia mahitaji yao ya msingi. Ndugu wananchi, kampeni hii ambayo leo naizindua, ninaomba kuchukua nafasi hii kuwaasa wananchi wote wa mkoa wa Kagera kwa kufanya yafuatayo. Moja, kila mwananchi wa mkoa wa Kagera kuwa balozi wa ulinzi wa mtu mwenye ualbino kwa kutoa elimu ya kupinga ukatili na pia kutoa taarifa kwa viongozi wa kijiji, mtaa, kata, wilaya na jeshi la polisi unapoona au kusikia viashiria vya ukatili kwa watu wenye ualbino. Pili, tutoe ushirikiano kwa viongozi wetu wa vijiji, mtaa, kata, wilaya na mkoa pale tunapokuwa tunaelekezwa cha kufanya katika kampeni hii ambayo tunaizindua leo. Na tatu, tuendelee kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuwajumuisha watu wenye ualbino katika masuala yote ya kijamii na kiuchumi pasipo kuwabagua au kuwanyanyapaa, ili waishi kwa uhuru na Na kupata haki zao kama wananchi wengine. Ndugu wananchi, nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, ninaomba nichukue nafasi hii kutoa maelekezo kwa mikoa mingine kama ambavyo yalivyo katika tamko la serikali kuimarisha ulinzi na usalama wa watu wenye ualbino. Mosi, kila mkuu wa mkoa kuhakikisha anafanya kampeni kama hii ambayo tumeizindua leo hapa ya kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Pili, mikoa, wilaya na halmashauri kuhakikisha mnaunda na kuimarisha kamati za watu wenye ulemavu katika maeneo yenu, kwani hili ni takwa la kisheria. Na hapa waheshimiwa wabunge wote watatu mliposimama, Mheshimiwa Lugangira, Dokta pamoja na Mheshimiwa Mwijage, mlizungumzia swala la kuleta muswada wa kuwa na sheria kali ya kuwalinda watu wenye ulemavu. Niwatoe mashaka, sheria hiyo ipo. Tunayo sheria namba 9 ya mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu ipo. Na leo ninaomba niwaelekeze wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kuwa sheria hii inatekelezwa katika maeneo yao ya utawala ya kuwalinda watu wenye ulemavu, kwa kuhakikisha kwanza tunawatambua na kuwasajili watu wenye ualbino kwenye rejista ya watu wenye ulemavu inayopatikana katika ofisi za watendaji wa mitaa na vijiji, na zoezi hili liwe endelevu. Sasa hapa ni kazi kwenu. Naona wanyama kazi wamejipanga pale. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, rejista hizi zipo, inatakiwa tutumie mfumo uliokuwepo kwa ajili ya kuwalinda watu wenye ulemavu na watu wenye ualbino. Tuhakikishe tunakwenda kwenye vijiji vyetu, tunakwenda kwenye mitaa yetu kuanzisha rejista hizi na kuwatambua na kuwaandikisha watu wenye ualbino kwa kutumia sheria hii ambayo tayari ipo namba 9 ya mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu. Sheria hii ilitungwa kuendana pia na sheria za kimataifa za kuwalinda watu wenye ulemavu duniani. Kwa ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaisimamia sheria hii. Lakini vile vile wakuu wa mikoa, fanyeni operation maalum ya kukamata waganga wa tiba asilia na tiba mbadala wote ambao wanajishughulisha na shughuli hii bila leseni ya usajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala chini ya Wizara ya Afya, na pia waganga wa tiba asili na tiba mbadala wanaojihusisha na ramli pia wakamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Ndugu wananchi, ninaomba kila mmoja hapo alipo aseme yafuatayo kwa pamoja. Mimi nipo na ninapinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Kama mwanzo nilivyoanza, ile salamu ilikuwa kidogo naona gesi iko chini chini. Nataka kwa pamoja tuseme ili hawa ambao wanapiga ramli na kudanganyana kwamba viungo vya binadamu vinaweza vikawasaidia na si maandiko matakatifu ya Mungu, basi naomba tuseme kwa nguvu ili watusikie. Mimi nipo na ninapinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino.